Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi si jambo la kuficha, leo machozi ametoka mimi kuona ndugu zetu wa Masai. Angalia, chukua picha, wachukue watu. Hawa ni wa Masai ndugu zangu kabisa, ingawa wengine wakiona sababu mimi mweupe wataita Ormeki. Lakini akara nanu Ormasinda, Masai abaraki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao ni Wamasai, karibuni sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa fi dinillahi afwaja fasabih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana. Basi leo kwa kuwa wamesilimu watu wawili, nyinyi mkimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi zenu. Na wale ambao amesababisha hii msikiti amejengwa hapa, hii madrasa amejengwa hapa, insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaenda kufuta madhambi yao. Nani alitegemea katika dunia hii Masai ambao anaonekana ni mtu wa porini, na kweli leo tuko porini, atakuwa Muislamu? Kwa hiyo kikubwa, Waislamu popote ulimwenguni tuendelee kusapoti shehe wetu Abdul Qadir Al-Jahdhami, wapenda kheri wote wa Oman. Hii mtu anataka jaribu, sisi atashindwa. Naleta hiyo kitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataisha. Hii Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapenda kheri wa Omani na dunia nzima, nadhani ameona taasisi ya Al-Wadud imefika mpaka kijijini, ndani ya kijijini. Yaani tumepita vijiji zaidi ya hata 20 kuja huku kwa ajili ya ndugu zetu. Na nasani endeleeni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tutaendelea kuwahamasisha mtoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili tufike hivyo vijiji vingine 50. Waislamu mnaosikiliza klipu hii, mna dhima ya vijiji 50 vingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa kuna watu wengine wanaitwa mang'ati, hawajui hata Mwenyezi Mungu. Insha Allah tutafika endapo nyinyi atasidi kutuwezesha sisi. Na nyinyi tunaomba dua zenu. Nyinyi Waislamu ambao mmesilimu leo wa Masai, tunaomba dua zenu. Hii kasi ni ngumu na kasi ni kubwa, na kasi tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Insha Allah msiache kuswali msikitini ya kwenu kwa ajili ya ibada. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Asheta adoi, ashetukulu. Haya.